Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Ninapenda kuzungumzia eneo moja. Madiwani ni wadau wetu wakubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa, japokuwa kwenye kauli mbiu yetu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini madiwani wamekuwa ni wadau muhimu, na taasisi hii imetoa mwongozo maalum. Baadhi ya madiwani nadhani tumeonana kwenye kata. Tuna eneo moja muhimu sasa hivi ambalo tunaliita TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki huwa inakuja kwenye kata, naamini kuna baadhi ya kata hatujafika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatambulisha hili eneo. Wakati tunapofika kwenye kata, mwenyekiti wa kikao cha TAKUKURU Rafiki huwa anakuwa diwani, katibu wake huwa anakuwa mtendaji wa kata, lakini tunakuwa na wadau mbalimbali kwenye maeneo yetu. Nimeona taarifa zilizowasilishwa hapa, tunao watu ambao ni wavuvi, tuna mamalishe, tuna bodaboda na makundi mbalimbali ya wananchi ambao tunawaongoza. Wananchi hao huwa wanakutana na kero mbalimbali. Zile kero zisipotatuliwa mapema ndio zinazaa changamoto ya rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU katika miaka yake ya utekelezaji wa majukumu imepita kwenye hili eneo na kuona ni bora tupite mapema kutambua kero za wananchi na baadaye kushauriana namna gani ya kuzitatua. Zile ambazo zinaweza kutatulika ngazi ya kata huwa tunaamua pale pale ni kwa namna gani tunazitafutia ufumbuzi. Zile ambazo zinakuja ngazi ya halmashauri huwa tunazileta, lakini ziko za kisera ambazo huwa tunazipeleka kwenye mamlaka ya juu ambayo na yenyewe watazipeleka kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo kwa muktadha huo, ninaomba niwaambie rasmi waheshimiwa madiwani, wale ambao hamjafika kwenye kata zenu, tutakuja tupate nafasi ya kukaa hivyo vikao, kuchukua kero za wananchi na kuangalia ni namna gani tutazitatua ili huko mbele ya safari tuondokane na changamoto ya mambo ya rushwa mpaka kufikia hatua za kwenda mahakamani. Lakini kingine nilipenda kuwakumbusha tu, sisi TAKUKURU tunapokea malalamiko ya aina zote. Ndio maana wakati mwingine mtu unaweza ukampigia simu au ukafika kwake au ukamuita akasema hata hili nalo na hii TAKUKURU inawahusuje. Lakini sisi tumepewa nafasi ya kusikiliza changamoto za wananchi na baadaye tutazitenga kwenye mafungu. Tunapojua hii inahusu rushwa itashughulikiwa kwa mujibu wa sheria yetu, lakini tunapojua hili haliangukii mikononi mwetu tunalirudisha kwenye mamlaka inayohusika ili liweze kutafutiwa ufumbuzi. Kwenye hili nilitamani pia kukumbushia eneo la maadili. Eneo la maadili, mkurugenzi, hili kidogo nitaliwekea msisitizo hapa. Kwenye vikao vyetu tunaambiwa hii ni ajenda mtambuka. Juzi tu mimi nilikutana na changamoto, nilimpigia mtendaji mmoja, sitamtaja, lakini natoa tu mfano, lakini ilikuwa ni kutokana na kero ya wananchi. Nilikuwa nimekaa na kundi la wananchi, nikapokea kero, wakaniambia. Sasa nikaona nimwambie mtendaji ili ashirikiane na mwenyekiti katika kuitisha mkutano ili tuone namna gani tutapata majawabu ya kuwajibu wale wananchi. Akaniambia swali linakuhusu nini, wakati sisi hili ni ajenda yetu kwenye vikao vya kila siku.
Ya msingi Majola, Kalambwe, Nduru, Kwikana na Mshuka, shilingi milioni 138 na laki sita fedha za serikali kuu ujenzi wa bweni na matundu ya vyoo shule ya sekondari Ikungi, shilingi milioni kumi.
Nashangaa wewe kama TAKUKURU unanipigia simu. Nikamwambia sisi tunahusika na changamoto zote za wananchi, kwa hiyo nimekupigia ili nikusaidie. Kimsingi hakunijibu vizuri, nilikuwa na mwenzangu akasema kwa nini usimwandikie summons ili umuite ofisini? Tunajua watu ambao huwa wanajisikia tukiwaita ofisini, ndio maana mara nyingi tunapenda tujadiliane kabla ya kulifanya jambo kuwa kwenye maandishi. Wakati mwingine tunaweza tukalijadili likiwa nje ya maandishi. Kwa hiyo mimi kilichosikitisha ni kwamba ikiwa mimi mtumishi wa umma, tena bahati mbaya ni mtumishi wa TAKUKURU ambayo ni taasisi kidogo, mtu ukimuita anaona kama pengine kuna jambo kubwa la kumfanya akose amani. Ameweza kunijibu katika hali ile. Je, wananchi ambao wamepewa mamlaka ya kuwahudumia wanakutana na mazingira gani ikiwa yeye ndio mtu wa kwanza kutatua migogoro kabla yetu? Kwa hiyo pamoja na uwajibikaji na mambo mengine, lakini basi tukumbushane eneo hilo la maadili. Mwananchi anatakiwa kuheshimiwa, mtumishi mwenzako anatakiwa kuheshimiwa, na viongozi wanatakiwa kuheshimiwa. Kama hatuwezi kuwahudumia watu kwa kuzingatia zile kanuni za huduma za wateja, maana yake hatufai kuwa watumishi. Kwa hilo eneo pia tukumbushane. Na sisi kazi yetu kubwa tunasema ni kuapprove na kudisapprove malalamiko, yaani kuthibitisha au kuto kuyathibitisha. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaandika hati.
Sababu wewe ni mtuhumiwa au sio kwa sababu utakachokisema lazima kifike level ya mahakama, lakini kwa sababu tunataka kupata taarifa sahihi na vielelezo sahihi vitakavyotusaidia kufikia hitimisho la kwamba hili jambo lina sura ya rushwa au halina, huu mgogoro unaisha au hauishi, na unaisha katika njia gani. Kwa hiyo mimi kwenye muktadha wa uelimishaji huwa ninasema mkituona mahali popote tuulizeni lolote ambalo mnaliona ni gumu, kwa sababu kama mwenyekiti pale alisema na yeye ameanzaanza kujua sheria kwa sababu ya uzoefu.
2 Serikali Kuu, ukamilishaji wa Zanzibar, Daraja Ibuka, Makoya, Mkwikala na Utawila, shilingi milioni 350.
Kwa hiyo na sisi sehemu nyingi tunaweza kushauri kwa sababu tunakutana na mambo ambayo yanaangukia kwenye maeneo mbalimbali. La mwisho naomba nimalizie kwenye eneo la miradi ya maendeleo. Mwenyekiti alizungumza vizuri asubuhi wakati anatoa maelezo yake ya utangulizi. Hii miradi ya maendeleo tumesisitiza nguvu za wananchi, lakini kuna mafungu ambayo yanatoka kwenye vyanzo mbalimbali ikiwemo mapato ya ndani, serikali kuu pamoja na wafadhili mbalimbali. Miradi inapokuja kwenye maeneo yetu, la kwanza ni wakumbushe, tuwashirikishe wananchi. Kuna wakati tumesema hapa tutajenga stendi, lakini akatokea mwekezaji ambaye atatuongeza mapato, stendi ihame. Tuwajulishe wananchi kwamba pale tulipoamua jana tutafanya mradi fulani, leo tunamweka mtu fulani, mradi wetu utahamia mahali fulani. Hii itawasaidia wananchi kuwa na elimu nzuri na kuelimishana wenyewe kwa wenyewe, kuepuka ile migogoro ya kusema huenda kuna mtu kachukua chochote pale, ndio maana mabadiliko ya ghafla yametokea. Lakini pia mwenyekiti alisema pesa zinapokuja zinakuja na maelekezo kwamba pesa hii inakuja kwa ajili ya kufanya mradi fulani, huu mradi una muda wake, utaanza siku fulani, utaisha wakati fulani. Kwa ile miongozo ndio dira. Sisi maofisini kwetu tunayo majalada ya kuhusiana na tuhuma mbalimbali za miradi ya maendeleo, kwa sababu tulipoelekezwa kutumia cost account, zile kamati zimekuwa kama kamati za kudumu.
Ilipanga na kutumia takribani shilingi bilioni 13 milioni 819 laki 9 na 87,117 na senti 58 kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Kuna wakati tunawaalika majina wanakamati na kuwasainia bila kujiridhisha kwamba wako tayari kuingia kwenye hizo kamati na watawajibika.
Hadi kufikia Juni 2024, halmashauri ilipokea
Vifaa vinapokelewa site, kamati ya mapokezi iko tu jina pale. Ikitokea upotevu wa vifaa, mjumbe wa kamati anakataa, anasema mimi sikuhusika, waulizeni wanaosimamia mradi. Lakini pia pesa inapokuja isipofanyiwa kazi kwa wakati na mradi usipoisha kwa wakati, hiyo ni kweli. Na sisi tukidaiwa taarifa tutaipeleka kwamba tumepokea pesa lakini hazifanyi kazi. Kwenye maeneo haya kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Niliona pia taarifa ya kupitia kamati mbalimbali hapa zilikuwa zinapita kwenye kukagua miradi. Sasa zile kamati zimesema zinatembelea miradi. Naamini kutembelea ndio kukagua. Naomba niwakumbushe kwenye ile miradi pia zile nyaraka tusiache kuzipitia. Naamini hata kwenye wakati wa mwenge tumepata funzo pia kwamba wenzetu sasa hivi wanajielekeza zaidi kwenye nyaraka. Kwa hiyo tujitahidi, hata kama miradi midogo midogo ya chini, hata kama unauona una sura nzuri kiasi gani, lakini pia ujue nyaraka zilikuwa zinasema nini, mradi ulipangwa kuanza lini na kuisha lini, uko ndani ya muda au umepita huko nje ya muda. Kuwapa maelekezo kwa zile ambazo zitakuwa ni changamoto, lakini huwa tunatoa pongezi pia kwa zile sehemu ambazo zimefanyika vizuri zaidi. Lakini eneo la miradi ya maendeleo ni kipaumbele chetu. Tutakuja kufanya uchambuzi wa mifumo, mtatuona huwa tunakutana tena kukubaliana changamoto ni zipi na tunatokaje kwenye changamoto. Lakini yote kwa yote, milango iko wazi.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.